Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Juma Lokole ameweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady akiwa na mume wake kipenzi ambaye ni Shakibu. Juma Lokole baada ya kuposti picha hiyo alikuja akatia maoni yake akianza kwa emoji za kucheka akisema kwamba wamerudiana jamani, akaweka emoji za kucheka. Wambea mmeumbuka, akaweka emoji za kucheka. Nendeni kwenye peji zao mkajionee mambo huko, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao walikuja kutangazia umma kwamba Zari the Boss Lady na Shakibu wameachana, na alizungumza mambo mengi sana yanayomuhusu Shakibu, alizungumza mambo mengi sana yanayomuhusu Zari the Boss Lady na kuachana kwake na mume wake kipenzi ambaye ni Shakibu. Ni moja kati ya watu ambao walidai ya kwamba Zari alikuwa anamchiti Shakibu, Shakibu sijui alifuata pesa kwa Zari the Boss Lady. Kwa kweli ni moja kati ya watu ambao walijimaliza kinoma noma Juma Lokole huyo. Lakini leo hii anakuja kutuambia kwamba wamerudiana, wambea wameumbuka, lakini yeye amejitoa kwamba yeye sio miongoni mwa watu ambao wameumbuka, lakini ni moja kati ya watu ambao wameumbuka. Zari na wambea Juma Lokole pamoja na wambea wenzake ambao walikuja wakazungumza kuhusiana na issue hii, wakiandika maoni yao mengi sana, wakiandika jumbe mbalimbali kama waraka wa amani, jumbe ambazo zinamhusu Zari the Boss Lady kuachana na mume wake. Lakini leo hii anakuja kutujuza wawili hawa wamerudiana na maisha yanaendelea, wanaendelea kuenjoy kweli kweli, kama nilivyokusogezea baadhi ya video hapo chini kwenye content hapo chini ikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mume wake Shakibu huko Saudi Arabia, akiendelea kuenjoy, kufurahia maisha kweli kweli. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki wa Juma Lokole. Wamezungumza nini baada tu ya Juma Lokole kuja kuandika ujumbe huu akidai ya kwamba wamerudiana Zari the Boss Lady na mume wake Shakibu. Kwa hiyo akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hakuna cha kumbuka, huyu Zari anapenda mpaka anajisahau. Huyu kijana sio mtu mzuri hata kidogo. Zari the Boss Lady anapenda mpaka anajisahau. Huyu kijana sio mtu mzuri hata kidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba very true, she has really let you down. Huyu hata anaweza kukulisha sumu, kama anaweza enda kwa adui yako na kumpa mastori, huyu anakuua ndani. Naambiwa Shakibu sio mtu mzuri kwa Zari the Boss Lady. Kama alisubutu kwenda kwa adui namba moja wa mke wake na kumpa baadhi ya story, japo alimdokeza, lakini kama alisubutu hivyo, unaambiwa huyu mtu sio mzuri. Hakuna mchezo, Zari yupo huku mpaka kwa wazazi amefika. Huyu kijana ana demu mwingine huko, alafu jiulize kama alikuwa kama ulikuwa ni mchezo, kwa nini picha wapige leo? Hata Zari kwa miradi hayo alisema kwamba wana matatizo yao. Mimi kitendo cha kufanya interview kwa Mange sikupenda kabisa. Kitu ambacho kinawachukiza mashabiki, kitu ambacho kiliwachukiza Wambea ni kwamba kwenda kufanya interview kwa Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi ni adui namba moja wa Zari the Boss Lady. Mange Kimambi ni adui namba moja wa Zari the Boss Lady. Alafu adui huyo huyo mme alienda kufanya naye interview hata kama alikuwa amelipwa pesa. Hicho kitu sio, yani hiyo issue sidhani, tunadhani hata Zarina huenda na yani sijui tuizungumzie kwenye upande gani. Hebu acha tusimalize maneno, tusubirie yajayo, kwa sababu yajayo huenda yakawa yanafurahisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa katuangusha sana huyu mwanaume, hata ni jambazi huyu, ni dawa ndo inamrudisha hapo. Amewaangusha sana. Mashabiki wa Zari wamekuwa wakipigizana kelele na Mange Kimambi sana.
Alafu leo hii mwanaume wa Zari ambaye wanalala kitanda kimoja, wanalala hawana nguo, anachukua vitu stori, anaenda kuzungumza na adui wa mke wake. Ni jambo ambalo linawakata kishenzi mashabiki hawa. Wanalalamika sana kwenye komenti, ila hiki kibibi nahisi kinahonga sana. Oh my God, unaambiwa hiki kibibi nahisi kinahonga sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena wapo Saudi hija, akaweka emoji za kucheka. Mtakoma kushadadia ya watu na dola 1000 ya Mange walikula. Wako Saudi Arabia, Saudi hija, mtakoma kushadadia ya watu na dola buku walizila dola za Mange Kimambi. Oh, Mange Kimambi wewe uliliwa kekundu kekundu. Kama unasikiaga kekundu basi kekundu hako kalimfikia Mange Kimambi.